Mimi sasa hivi sikuelewi. Kwa hiyo sioni hata haja ya kusema labda kupokea simu zako.
Labda naweza nikakwambia sitaki ushauri wako kwanza sasa hivi.
Sitaki kuona kwanza. Sikiliza. Hata hapo unapokuona unanitia ukichaa, hem sikiliza, kama kuna kitu chako umeacha muondoka navyo. Chukua uchafu wako, ondoka.
Tunazungumzia nini sasa hizi muda wa kazi, mke wangu?
Sipendezwi na haya maisha tunaishi nayo humu ndani.
Maisha gani mabaya ambayo tunaishi humu ndani?
Maisha sio mazuri, yani kila mtu anaishi kivyake, sipendezwi nayo.
Unajua mwanamke wewe, mimi sikuelewi. Ushaelewa? Huu muda wa kazi, acha nikafanye kazi. Nikishatoka kazi tutaongea, full stop.
Nipate lako penzi na tamaa.
Sara rafiki yangu, si unakumbuka taratibu na mila za chama chetu, hairuhusiwi kuwa na mahusiano?
Mariamu, wakati mwingine najutia maamuzi ambayo nimeyafanya.
Asa Sara, unajutia maamuzi gani na kati uliingia wewe mwenyewe kwa kupenda kwenye chama chetu?
Mariamu, hujui tu, walinipa masharti magumu sana ambayo hata wewe usingeweza, na mwanaume bado nampenda eti.
Sasa endelea na mahusiano ya watu, kitakachokukuta ni hicho unachokitafuta.
Hujui tu Mariamu, hujui. Yaani bado nitaendelea kumpenda yule kaka.
Hey.
Nampenda, yani nampenda, nipo tayari waniue, wanifanyaje, nimechoka, nampenda.
Mimi sina ushauri na wewe Sara, sina ushauri tena. Kitakachokukuta pambana nacho. Kama unavyojua chama chetu hakina dogo.
Waniue tu, nipo tayari kwa chochote, ila yule mwanaume siwezi kumwacha, never.
Sawa shoga yangu, mimi sina cha kuongea.
Karibu ifi yangu.
Asante, nishakaribia.
Mbona kinyonge hivyo?
Kuna jambo linanitatiza sana. Mimi na mume wangu nyumbani hatuko vizuri kabisa. Nashindwa kumuelewa mwenzangu.
Kinachofanya msikae sawa ni kitu gani labda?
Hapana, hajaniambia sababu yoyote, ila naona tu akiingia yuko bize tu, nikimuongelesha ananijibu kwa hasira. Sijajua tatizo ni nini.
Usijali, mimi nitaongea naye hapa, nitampigia simu sio muda mrefu. Yaani hapa nitampigia muda sio mrefu, nimpigie tuongee naye.
Sawa rafiki yangu, nakuomba unisaidie, nisaidie sana, bado naitaka ndoa yangu.
Karibu.
Asante. Nilikuwa nakuja kwako kuja kukuona.
Ndio niko natoka hivyo.
Mbona simu zangu upokei?
Unajua mimi sasa hivi sikuelewi. Kwa hiyo sioni hata haja ya kusema labda kupokea simu zako. Yaani sioni umuhimu wa kuwa na wewe. Kwa sababu ukizingatia mimi nawe tumekaa kwenye mahusiano kwa muda mrefu. Lakini kuanzia tumeingia kwenye mahusiano mpaka leo hatujawahi kufanya kitu chochote. Na kwenye mahusiano kuna vitu huwa vinafanywa ili kudumisha hayo mahusiano. Lakini mimi na wewe
Najua hilo Vi, ila nilikuwa naomba univumilie japo hata kidogo kwa siku mbili tu.
sidhani. Yaani huo uvumilivu naona kama unataka kunishinda.
Mimi nilikuwa naomba tu univumilie, mambo yataenda sawa.
Sasa kwa sasa hivi mimi natoka. Kama utajirekebisha nafikiri tutakuwa sawa. Lakini kama itaendelea hivi sidhani, siwezi kuendelea na wewe.
Sawa, ila jaribu kupokea simu zangu.
Sasa hatuna muda wa kupoteza, kila mmoja ajue wajibu wake, na isitokee mtu kuvunja masharti, kwani ukikosea hata mmoja wenu litamkuta jambo gumu ambalo hawezi kulimudu. Wote inabidi umakini kwenu, la si hivyo litawatokea jambo na sitaki lawama. Basi tawanyikeni hapa. Hawa mabinti mbona kama wazembe wazembe?
Kaka yangu, kuna malalamishi ambayo nipata kutoka kwa wifi yangu ambayo sijajua nyinyi katika ndoa yenu kinaendelea nini.
Dadangu, unachosema ni kweli, na simaanishi kwamba mimi nilikuwa simpendi mke wangu. Nilikuwa nampenda sana mke wangu, na kuna vitu kila nikikumbuka, yani nahisi naumia. Acha nikwambie, ilikuwa hivi. Kwa hivi ndio ilivyokuwa.
Kakaangu, sasa hapo mnaendelea, kinachofuata sasa kitachofuata ni nini kakaangu?
Kwa kweli mimi niliumia sana, kwa sababu yule mwanamke ni mwanamke ambaye nilikuwa nampenda sana, na nilijaribu kumfuata mara kadhaa. Sidhani huenda haikuwa riziki yangu, na niliamua kuachana naye baada ya kuniambia kuwa na mtu wake. Lakini haikuchukua muda, yule mwanamke alinirudia na akasema amekubali kuolewa nami, na mimi nikaona ni mlango wa bahati na huenda ni muda Mungu labda akanishushia neema. Sikutaka kuchelewa, ikabidi nimuoe yule mwanamke.
Sasa kakaangu, mimi labda tu nikushauri kitu kidogo, kwa sababu nyinyi tayari mshafunga ndoa, si ndio? Cha kufanya nyinyi mambo yapite, msameane, muone kama zamani tu muishi.
Dadangu, kusema ukweli, yule mwanamke moyoni mwangu hayupo kabisa, yaani hayupo. Unajua hayupo. Labda naweza nikakwambia sitaki ushauri wako kwanza sasa hivi. Unajua hata ukinishauri useme nimpende yule mwanamke, siwezi nikampenda. Yaani mapenzi yamekufa dadangu, yaani kiukweli, yaani.
Natamani mana Kujizuia siwezi, natamani.
Yaani si wanawake hata tuliziki na wanaume. Sisi hata tunaishije yani?
Nashindwa kujizuia, hisia zimenizidia, natamani nikuite hani.
Yaani Mariamu, nashindwa kuelewa kabisa. Yale mambo aliyoongea jana mkuu yananiumiza kichwa. Nikifikiria tena na V naye ananichanganya. Yaani nashindwa kuelewa.
Sawa rafiki yangu. Acha kwanza tumalizane na haya masuala ya mkuu aliyoyaongea kuhusu masharti. After hapo ndo utafanya sasa maamuzi yako unayotaka kuyafanya.
Jana nimekutana naye kagoma, akasema yeye amechoka, maana amenivumilia hadi amechoka, na ninamwonea hata huruma kwa kweli. Yani ni kweli kanivumilia vya kutosha.
Sawa rafiki yangu, mwanaume wa ukweli yuko lazi kukuvumilia. Kwa hiyo mimi nacha kukushauri tu, kaa naye, zungumza naye, atakuelewa.
Sidhani kama anaweza kuvumilia zaidi hapo. Ingekuwepo wewe ungeweza, eh? Mariamu ungeweza?
Haya, atakalokukuta mimi sipo, msemo wangu ndo ule ule.
Unasema tu hapo, ila amejitahidi, yani kwa wanaume amejitahidi kweli yani. Yaani sielewi nichague huku nimfuate mkuu au nimfuate mapenzi, sielewi.
Samia. Samia.
Be.
Nakuomba mara moja please.
Nani?
Wewe njoo.
We tena?
Vipi sasa kichwa kushtua nini? Sikia sasa.
Huku unapita au umedhamiria kuja hapa?
Nimekuja hapa hapa. Si una kiumbe changu sana chaje kuja mama. Hapana, sitaki kuondoka. Siwezi kuvumilia vitu hivyo bana. Siwezi kuvumilia vitu hivyo.
Nisikilize. Naomba.
Sikia sasa nikwambie kitu kimoja, sawa? Mimi na wewe si wapenzi. Tulikuwa wapenzi. Sasa kuanzia leo mimi na wewe naomba tuachane. Mimi nishakwambia siwezi kulea mimba, unasikia? Naomba uondoke.
Naomba nisikilize basi.
Please naomba uondoke. Nikusikilize nini? Nikusikilize nini?
Nisikilize.
Hivi unajua maumivu ya kulea mimba ya mtu mwingine bana wewe? Sasa mimi nitaleaje mimba ambayo sio yangu bana?
Nisikilize. Nisikilize sana, nisikilize.
Haya sawa nikusamee kwenye mapenzi ya vitu vingine tunafanyaje?
Mimi sina mwanaume mwingine yote zaidi yako. Naomba nisikilize.
Kivipi haya mimba ya nani? Mimba imeingia yenyewe.
Mimba ya kwako, nakuomba.
Ah, wewe umekuwa Bikira Maria bana, mimba imeingia yenyewe.
Nakuomba.
Ah, sio kweli bana, sio kweli.
Nisikilize basi.
Ah, sikiliza, nishachoka la nani zako. Hebu no, ondoka.
Naomba.
Ondoka, nishakwambia ondoke. Sitaki kuona kwanza. Sikiliza. Hata hapo unapokuona unanitia ukichaa, hebu sikiliza kama kuna kitu chako umeacha muondoka navyo. Chukua uchafu wako, ondoka. Ushakuwa kitu gani bana wanawake? Kwani wanawake ndio kitu gani?